Bana, leo sina leo ambapo kinaenda kuwaka kwa uzuri kabisa. Ni Mzizima Derby, naizungumzia Simba pamoja na Azam, ambapo basi wanaenda kukiwasha siku hii hapa ya leo NBC Premier League, ambapo klabu ya soka ya Simba inatarajiwa kuwakosa nyota wake wanne kuelekea mchezo huu hapa wa leo Oktoba 27, 2022, ambapo Simba basi watakuwa wageni wa Azam FC katika mchezo wa ligi kuu bara utakaofanyika kwenye dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Bana, Simba itawakosa Sadio Kanouté, Israel Mwenda, Mzamiru Yassin pamoja na Gibson Mwanuke katika mchezo huo ambao unatarajiwa kuwa na ushindi mkubwa. Haya yamethibitishwa siku ya tarehe 26, yaani jana Oktoba 2022 na kocha mkuu wa Simba Juma Mgunda wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuelezea maandalizi ya mchezo huo. Amesema maandalizi ya mchezo yamekamilika na tayari walishajiandaa tangu walipokuwa katika maandalizi kabambe ya kumenyana na mtani wao Yanga. Amesema katika mechi hiyo watamkosa Kanouté ambaye ni mgonjwa, Israel Mwenda aliyeumia kwenye mchezo wa Jumapili dhidi ya Yanga, pia watamkosa Jimson Mwanuke ambaye ni majeruhi wa siku nyingi katika wakati kiungo wao Mzamiru Yassin atakosekana kutokana na kuzawadia kadi tatu za njano. Aidha, kocha huyo alielezea kurejea kwa beki kisiki wa timu hiyo Shomari Kapombe ambaye ameshaanza mazoezi na wenzie akitoka kuuguza majeraha yake, huku basi wachezaji wengine wakiwa tayari kwa ajili ya mchezo huo mgumu dhidi ya Azam FC. Tunajua ugumu wa mchezo Azam, tunawaheshimu, ni timu nzuri na wanacheza kitimu, hivyo kuzingatia ugumu wa mchezo maandalizi tulianza mapema, amesema Mgunda. Aidha, kwa upande wa Azam, kocha mkuu wa muda ya timu hiyo Kally Ongala amesema kuwa wao wamejiandaa kwa ajili ya mchezo huo kwani wanaamini mchezo yote ni migumu. Amesema licha ya kutokuwa na kiwango bora sasa hali inasababisha timu kutopata matokeo, bado wanaamini watapambana kupata matokeo mazuri ambayo yatawafanya kusogea nafasi za juu na kuwakaribia waliowatangulia. Aidha, amempongeza kocha Mgunda kwa mafanikio aliyopata kwa muda mfupi, hasa kuzingatia ni kocha mzawa, jambo ambalo linawapa motisha wao kama makocha wazawa kuamini kuwa kila kitu kinawezekana. Mchezo huo unakuwa kwanza kwa timu hizi kukutana kwa msimu huu, ambapo mpaka sasa Simba wapo nafasi ya tatu wakiwa na pointi zao 14 na faida ya magoli 9 katika michezo 6 waliocheza mpaka sasa. Kwa upande wa Azam wapo nafasi ya 8 na pointi zao 11 pamoja na faida ya goli 1 katika michezo 7 waliocheza mpaka sasa. Kwa hivyo basi tusubiri tuone, kibarua ni kizito, mlima ni mrefu kwa pande zote mbili. Hizi zote ni timu kubwa na wote wanahitaji matokeo. Simba inahitaji kurejea kileleni ilipokuwa, ambapo ni Yanga amefanikiwa kukaa pale mara baada ya kumfunga KMC siku ya jana, lakini Mtibwa akiwa nafasi ya pili huku yeye akiwa amecheza michezo 8. Kwa hivyo Simba leo itaenda kutupa karata yake ya 7 dhidi ya Azam. Endapo tu itazikusanya pointi 3 basi itakaa pale kileleni mwa msimamo mwa ligi kuu, lakini ikitoka sare basi atarudi katika nafasi ya pili na kumwacha Yanga akiwa bado kule kileleni. Alkadhalika ikiweza kupoteza pia basi itabaki hapo ilipo. Embu tusubiri tuone, tutashuhudia mengi. Naitwa Rehema Kavishe, hii hapa ni Dream Online TV. Updates zote za mchezo huo nitakusogezea kupitia hapa hapa. Baki na sisi, usisogeze wala usiache kutuamini. Nakupenda, tunawapenda.